Wanaoishi kando kando ya barabara ya Lodwar Kamatak walipata afueni ya muda baada ya kampuni ya Uchina inayokarabati barabara hiyo kuwapa chakula cha msaada. Emmanuel Cheboit ana maelezo zaidi.
Makali ya njaa yanayozidi kuhangaisha wakazi wa kaunti ya Turkana yamesababisha wakazi kuitaka serikali pamoja na wahisani kufanya juhudi zaidi kuhakikisha chakula cha msaada kimewafikia. Kampuni ya Uchina ambayo inajenga barabara ya Lodwar hadi Lochwang Kamatak imechukua jukumu la kuwapa wenyeji wa Kimabur, Lochore Emoit na Lochwa vyakula vya Kichina.
Sasa akilala siku 3, siku 4, kuona tu kichwa nauma ati ni basi. Sasa yeye anakwenda kwa singizi, inakufa tu sababu hasina kitu iko kwa damu yake ni kwa tumbo.
Wakazi hao walikuwa na changamoto ya kupika vyakula hivyo, lakini wahisani hao wakawapa mafunzo ya mapishi ya Kichina.
Walikuwa nafikiria ni chakula tofauti kwa sababu wao wamezoea unga ngano ya kawaida ambayo inakuwa packed kwa mifugo ambayo imeundwa Kenya, lakini kwa hii ya Chinese imepakiwa kwa mifugo tofauti tofauti.
Mkurugenzi wa kampuni hii Yang Li amesema wanaendelea kutoa msaada wa chakula na maji kwa wakazi wanaoishi kando kando ya barabara wanayokarabati.
We prepared some Chinese food because there, you see, we have some flour in our corn flour and wheat flour in our stock, and we just save them, okay, from our mouth. Then we just want to donate something.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, Lodwar, kaunti ya Turkana.